Vitu vizuri.
H.BABA, Barnaba amesema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wameshirikisha watu wengi katika albamu yake. Vipi tukutegemee ndani yake?
Hiyo ni surprise sasa kwa Barnaba, lakini mimi nipo, nimekuja kwa heshima Barnaba, na ndio kwa mara ya kwanza nimekuja na familia yangu, sababu naona maneno yamekuwa mengi sana. Maneno yamekuwa mengi na kuna watu wengine hawana uwezo wa kupata watoto, basi wanasumbua, wanatukana tukana watu. Hapana, hicho kitu ni kibaya, ni kibaya sana. Usimtukane mtu umjui. Uone mtukana mimi na familia na watoto wazuri. Yaani wewe unamtukana mtu ambaye ana watoto wazuri. Yaani mimi nina mbegu nzuri. Sasa unahangaika nini kumtukana mtu ambaye ana mbegu nzuri? Wewe cha kufanya nibembeleze, walau hata nitafute njia ya upenyo upenyo nikutafutie na wewe upate mbegu nzuri.
Barnaba, sasa hivi ni usiku na uko na watoto.
Hilo ndo tatizo.
Kwa mazingira ya huko ndani kuna watu ambao watakuwa wamevaa nguo ambazo hazina stara. Panga vipi na watoto wako kwenye maeneo kama haya? Sasa hivi ni usiku na
Watoto wangu ni wanamuziki. Mimi nimezaliwa nikiwa na miaka 4 nafanya shughuli za muziki. Watoto wangu ni wanamuziki.
Okay.
Yaani mimi hakuna mtu wa kuipangia familia yangu maisha ya kuishi. Mimi ndio na uwezo wa kupangia maisha ya familia yangu jinsi ya kuishi.
Okay.
Yaani yoyote anataka kukuleta, yani zile sijui sheria anatakiwa aje kwanza anipe hela nihudumie watoto wangu, alafu sheria ndio ifuate. Kwa sababu mimi nahangaika kwa sababu ya watoto wangu. Sasa nimekuja kwa sababu ya watoto wangu na wenyewe wapo. Sasa baba alipo na wenyewe asiwepo. Huu ni uzinduzi wa album. Hii ni issue nzuri tu.
Okay, sawa. Brother H.BABA, this time tumeona Barnaba uko karibu na Diamond na inasemekana kwamba una ngoma na Diamond Platnumz, na hivi sasa umekuwa ni mtu ambaye unamsupport Diamond. Kwa huu ukubwa ambao unamwona nao Barnaba na hii pushing ambayo Diamond anampa kama ni mtu ambaye anahusika katika content ya albamu yake, unamzungumzia nini Diamond na ukubwa wa Diamond kwenye kupushi brand ya msanii mwingine iko vipi?
Ndio maana niliwahi kuambia Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu wa watu na ni mtu wa watu kweli kweli, na hii ndio itadhihirisha kwamba Diamond ni mtu wa watu. Msanii mwingine hawezi kutoa support kama hiyo, kwa sababu wasanii wengi ni wa binafsi. Wasanii wengi wanapenda kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Hilo mlifuatilie. Kuna wasanii wanapenda kufanya collab na watu kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Diamond anafanya collab na mtu kwa sababu ya kumpandisha, sio kumshusha. Usione tu msanii anakuita kwenye collab, mwingine kazi yake ni kukushusha wewe ili usipande. Wapo wasanii wengi wajifanya wakubwa, kazi yao ni kushusha hao wasanii wengine wasionekane. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba waige tu mfano wa Diamond Platnumz. Anafanya kazi kwa moyo mmoja, anafanya kazi kwa kujitoa, anaamua kumsaidia mtu yoyote, kwa sababu wengi walijua hawezi kumsaidia Barnaba, lakini si kweli. Diamond ni mtu wa watu na amedhihirisha hilo, mtu wa watu. Ndio maana umeona hata Barnaba safari yake imeanza vizuri, ameenda South Africa, kafanya vitu vikubwa, amerudi hapa, anafanya vitu vikubwa zaidi na leo yuko hapa. Lakini mwe mnaangalia kuna wasanii wamesainisha wasanii wao, hao wasanii hatuwasikii. Mbona mjiulizi wamewasainisha au kuna matatizo? Mbona mfuatilii hivyo vitu?
Okay, sawa. Brother Hichi, samani kidogo.
Mbona mimi siwasikii jamani?
Brother Hichi, samani kidogo.
Ni bora ya H ambaye hajasainiwa anaishi vizuri. Kuna wasanii wamesainiwa sehemu lakini naonea huruma.
Okay, sawa. Brother Hichi, sorry bwana. Kuna story ambazo tunazisikia, I'm not sure kama ni za kweli ndani yake. Wewe umetokea kule uko unamsupport Harmonize, this time uko kwa Diamond na nini unamsupport. Kuna story kuhusu mdogo wako Angela. Inasemekana kwamba kuna watu wanadai kwamba anaumwa na hiyo story isema Isa Azam. Speak about hapo, kuna taarifa zote kwamba kweli Angela anaumwa labda?
Hapa na watoto wawili, huyu anaitwa Africa, huyu ndo Tanzanite. Kushoto kwangu ndo Tanzanite, ndo homa ya jiji. Swali lako ni zuri sana, lakini mimi sina taarifa za upande wa pili. Sijui chochote kuhusu upande wa pili sasa hivi. Nachojua huyu anaitwa Tanzanite na huyu anaitwa Africa. Hao ndo watoto wangu ambao ukisikia msanii yote kataja majina ya watoto wake ujue jina lote linahusu dhahabu, almasi na nini, ameiga kutoka kwa H.BABA. Huyu mtoto unayemuona hapa, nyinyi tu hamjajua. Kwanza ndo kaonekana mbele ya kamera, ndio niwaambie. Huyu Tanzanite kwa mara ya kwanza ndio mtoto wa kwanza kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ndio wasanii wote kuiga na kuanza kuposti watoto wao kwenye mtandao. Walikuwa waposti watoto wanawaficha. Na ndio kisa cha wasanii wengi baada ya kuona Tanzanite katoka ni mtoto mzuri, ndio wasanii wengi haswa wa kike, naongea si kwa nia mbaya, tumetoa funzo kwenye kutoa mimba, imekuwa ni shida. Wengi wasanii wanataka kuzaa na wanaonyesha watoto wao na matumbo juu. Zamani walikuwa hawaonyeshi. Kwa hiyo mfano bora ni huyu mtoto unayemuona hapa, Tanzanite ndio mfano bora. Ndio niwaambie ukweli, sababu nyinyi vitu vingi hamfuatilii. Tukiongea eti baba anaongea anaongea, wanaiga vitu afu hawasemi kwamba tumeiga kwa mtu. Huyu mtoto ndio role model wa wasanii wote kutoa mimba na kuzaa, kwa sababu walianza kuivu na raha ya mtoto.
Ndio kuona kila msanii anataka mtoto, kila msanii anaonyesha tumbo, kila msanii anataka kuzaa. Sasa mimi niliwaonyesha tokea tumbo miezi 3, nikaonyesha miezi 9 anajifungua, mimi vyote niliposti. Waliofuatilia wote waliona, na ndio chanzo wengi walinitukana. H.BABA, unapostije mtoto huo? Kuna watu wana tabia mbaya, watamfanya kitu kibaya. Nikamwambia sikiliza, mfanye wewe kitu kibaya, lakini Mungu yupo kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo mimi namwamini Mungu, sikuamini wewe na maneno yako wewe. Lakini leo wasanii wote wameiga, leo wasanii wanaonyesha matumbo yao, leo wasanii wanazaa hawatoi tena mimba. Ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo tumpongeze mtoto na tumpongeze baba yake mimi.
Kwa mantikio, Brother H.BABA, pia mshikaji wako mwanao sana Diamond Platnumz pia atakuwa amekuiga kwa mantikio, si ndio?
Sawa,
Kwenye
Kwenye brand ya mtoto ni tuona wakati huko na Zari, ilikuwa ni hivyo hivyo.
yani Tanzanite na Tiffah hawakupishana sana. Ila Tanzanite alitangulia, afu Tiffah akaja, lakini Tanzanite katoka kaisha blandiwa tayari. Huyu ndio mtoto wa kwanza, hata shindano la Afrika la mavazi alishinda huyu. Shindano la tabasamu alishinda huyu. Mashindano yote unajua alikuwa anashinda. Mimi ndio nilisababisha mtoto asionekane kwa sababu nilisema sitaki kupigana na watu vita, sababu kila mtu mtoto wako mara nini, mtoto mara hivi. Nikamwambia mnaweza msimuone sababu ni mtoto wangu na ni mali yangu, na namshukuru mke wangu wa zamani Flora Mvungi, kwa kweli ameniletea watoto wazuri bora, nampenda na naipenda familia yangu. Ndio maana nikasema jamani, wanangu, hebu twendeni kwa Barnaba leo kuna jambo kubwa. Kwa huu ni mfano wa kuigwa. Msanii sio uje mwenyewe, kama una watoto njoo nao, usisingizie wala kuwaficha watoto wako kwa nyumbani au vijijini. Walete watoto wako uenjoy nao, usiwafiche, usijifiche. Mimi na watoto wengi, lakini hawa ni kati ya watoto wangu ambao nawapenda pia, ndio maana niko nao hapa.
Sawa. Brother H.BABA, tumalizie na ile nafikiri.
Tanza.
Juzi kati kulikuwa kuna interview ambayo alifanya DC Mwijaku kwa jina maarufu sana. Alisema kwamba H.BABA still bado ana ule ushamba, ana tabia kumng'ang'ania tajiri.
Yeah. Yeah.
Ndio maana matajiri wengi huwa wanamkimbia. Niangalie mimi, nimesoma, najua kujiposition, najua kuishi na matajiri vizuri. You understand? Lakini pia aliweza kumsifia Diamond kwamba ni vizuri Diamond anapokuwa imefika kuterminate mkataba nini na vile, lazima mtu umlipe chake kwa sababu ameinvest kupitia kwako.
Yeah.
Speak up kwamba bado una ushamba, una tabia kung'ang'ania matajiri. That's why matajiri wanakukataa.
Sawa. Sawa. Hakuna mshamba anatoka Mwanza, kwanza hilo ujue. Wanyamwezi wote walioko Marekani wote wametokea Mwanza. Ndio nikupe taarifa. Utumwa wale watu mijitu miraba 8 unajua we 10 20 miraba unajua wewe ndio imetokea kanda ya Ziwa. Mshamba ni yeye alikuja mjini miguu mpaka leo haijakaa sawa. Anyooshe miguu yake ikae sawa kwanza kwa sababu kashafika mjini. Alafu asionyeshe magari ya kufake fake kwa sababu ya mwanamke. Mimi siishi kwa sababu ya mwanamke. Alafu mimi siishi kwa sababu kumfuata mtu kulialia. Wewe ushaona mimi na tajiri gani? Sema mwenyewe ushaona mimi na tajiri gani? Mimi niko na Diamond Platnumz Simba.
Wale
Au matajiri anaofuataga yeye awaambie nyinyi anafuataga nini? Alafu kusoma mdogo, leo nakupa elimu moja.
sawa, nataka elimu.
Kuna kusoma kuja kufanikiwa maisha na kuna kusoma kuwa zezeta kwenye maisha. Yeye ni zezeta kwenye maisha. Anafanya kazi gani? Elimu yake imemsaidia nini?
Ni mtangazaji.
Kwa kipi? Ana utangazaji upi? Kupiga kelele? Kila mtu anaweza. Anatakiwa yeye elimu aliyosoma na hizo kelele zote anazosema yeye awaonyeshe watu. Unajua tatizo ule ana wivu sana. Na huo wivu ndio unaomsumbua. Asishindane na mimi baba. Mimi sishindani na mtu kwa sababu mimi ni H.BABA. Yule kaja tumempokea wenyewe pale THT, nimempokea mimi. Alafu kitendo cha kusema eti anamjua Barnaba ni muongo.
Kwa meneja wake.
Amjui ya kuwa meneja wake wala nini. Huyo ni mwehu. Mtu ukishapasuka kichwa akili zako sio sawa. Yule ni mwehu, sio mzima.
Atakuwa show.
Hayo mambo ya show off, wewe na mwanamke wako mnafanya mazoezi, sijui mnakimbia kimbia, sijui mnatembea barabarani ndio nini? Ndio nini? Wewe zamani, ngoja nikuonyeshe kitu. Mapenzi sio hivyo. Wewe zamani wakati mimi niko na Flora, lini ulituona sisi tunatembea sijui tunapiga picha?
Amjua kufanya hivyo lakini
Sherehe ya watu ya kwenye mtandao wanataka watoto. Mbona ikakomaa tu na mtoto mmoja? Watoto wengine tuone. Mbona kwa mtoto mmoja? Au bahati nasibu? Awaeleze watu. Au wadawa. Awaeleze watu. Kuwa makini unachokifanya kushindana na watu ndugu. Unashindana na nani? Mimi sishindani na wewe. Wewe sishindani na mtu. Nafasi ulionao mimi ni barozi na wewe barozi. Fanya kazi yako, mimi fanya kazi yangu. Umeenda kule kwa sababu ya kwamba nikifika tamharibia H.BABA. Huwezi kumharibia H.BABA. H.BABA ndio huyu ambaye yuko na Diamond Platnumz, Simba, Dangote, tajiri.
Nyama.
Mnyama. Mimi mwenyewe ni H Dangote. Sasa yeye zile njaa zake, shida, matatizo alionayo ndio anamsababishia matatizo. Kwa hiyo yeye anaona wivu. Wewe ndege haijafika akwambia ndege ishafika imetua. Wewe mchawi.
Ameiona hapa.
Mara naomba kadi.
Unaomba kadi, nikuulize wewe jamani, eti kadi ya ndege ni sawa na kadi ya gari? Ni kadi ya Vitz ile? Awe na adabu. Hayo magari wanao kodi kodi sijui kapaki majumbani, jamani waache kuagizia mashabiki. Yeye anasema wenzie, hebu nendeni na nyinyi awaonyeshe kadi zinasoma jina lake. Zile gari zote mbili anazoposti kila siku pale nyumbani kwake, awaonyeshe kuna nini?
Sasa amekili za mkewe, lakini amekili gari moja ile Crown ya mkewe na alikuwa anatumia gari ya mkewe, alishakili katika mitandao na amekuwa ni mtu ambaye yuko very proud ya mwanamke wake kwenye mitandao.
Kwenye nini?
Anapendwa na mke wake.
Kwenye nini? Hakuna mapenzi kwenye mtandao. We mdogo wangu uko wapi wewe?
Sasa siku hiyo anatuaminisha.
Hakuna mke aposti kwenye mitandao yani kujishow off kwa watu. Mke mpenzi unaweza, sio mke. Yule ni mke wake, anatakiwa mheshimu. Mtandao ni nini? Unaheshimika na wenyewe pia. Wewe ona leo hapa. Hivi uoni la umemwona H.BABA kara suti yuko na watoto wake. Unajua thamani ya watoto walivyovaa?
Hapana.
Mtoto wake hawezi kuvaa hivi. Ndio nakueleza wewe ambaye hujui. Hawezi kuvaa hivi. Thamani ya mtoto wake atakavyovaa ni sawa na hereni moja ya mwanangu Tanzanite hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Mlikeje.
Sikutanii hii hapa moja.
Hiyo ni gold 22, si ndio?
Unaona hii? Hii gold. Unaona hii? Hii stone humu ndani. Unaona hii stone? Hii ni Tanzanite pure. Sasa mimi nabishana na mpuzi. Nabishana na mtu aenda kwa mabosi sijui wachekeshe ndio apate hela ale. Wewe umesoma, unazunguka kila sehemu wewe. Kila bosi unamtaka, kila msanii unamtaka. Yaani yeye kila msanii anamjua yeye. Kila msanii anamfuata yeye, kila msanii amsifie. No, hakuna msanii wa hivyo. Yule ni mchonganishi, ni kigeugeu, ni muongo. Mimi niko na Diamond unioni kokote. Nilipokuwa hamjaniona tena, nimerudi mpaka leo. Naongea uongo? Sasa na yeye anatakiwa atafute sehemu ya kuegemea. Ana njaa mno. Tatizo njaa yake haiishi. Ana njaa mpaka sijui nikwambieje, mbwa akimwona anakimbia. Ana njaa mno. Yule mwamba ana njaa. Mimi nawaambia ni kabisa na sijui niongee nini. Hakuna, sijawahi kuona mimi mtu ana njaa kama yule jamaa. Ushibi, uridhiki.
Okay, sawa.
Wewe ukilala tu kiamka njaa, si umeenda kwa fulani kwa fulani. Mimi nimewaambia niko na Diamond Platnumz, Simba Dangote. Mmeniona nimeumba nimeenda hapa. Hamjaniona sehemu yote. Kwa hiyo heshima ziende kwa watu ambao wanajiheshimu. Yule anatakiwa atulie. Kwanza nimempa kazi sasa hivi. Awe bodyguard wa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo hana bodyguard. Aanze kumlinda Baba Levo. Kwa sababu maisha yake yamebadilishwa na Baba Levo, sio yeye. Mimi namjua mara mwisho si mimi hapa nimemuongezea, wewe umesahau? Nilikwambia nini? Mimi nimemuongezea kodi anapoishi yeye pale Salasala juu. Nimemuongezea mimi akiwa ofisini kwao pale pale. Kuna picha moja nimepiga naye kama unaona, nimeegemea clown, na yeye kaegemea clown. Angalia mfuko wangu ulivyo tu na lile fungu nilimpa yeye. Anatupigia kelele kuhusu nini? Anaongea kuhusu nini? Anatakiwa ajiheshimu, atulie kwanza. Afu yeye mtu mzima. Mtu mzima kweli kweli. Sisi hapa tumetoka tukiwa wadogo. Unajua mtu ashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nimekuwa maarufu nikiwa mdogo. Natoa mpenzi bubu, wewe unasikia mimi niko form 2. Eti yeye leo anakuambia tunajua H.BABA ni mkubwa sana. Ah, mimi ni mkubwa. Ah, mtoto wangu huyu hapa. Na huyu ndo mtoto wangu. Ah, na ukubwa upi sasa?
Kama miaka 8 9.
Sasa tuaipende familia yake, ajiheshimu, aheshimu na wengine, afuate mambo yake na afuate mambo ya msanii wake. Kama wamefeli kule waseme. Kama hela hawana waseme. Sasa hivi kumuona Diamond mpaka upitie kwangu. Kwa yeye akija sasa hivi kumuona Platnumz Simba Dangote mpaka upitie kwa H.BABA. Kwa yeye sasa hivi mimi ndo natakiwa nimsaidie. Anaonanaje na Diamond, anakulaje, anaishije? Sababu juzi katoka kuongea Diamond ndege ndege, baadaye sasa anampigia simu, bosi na shida. Hebu ona huyo mtu. Katoka kumponda afu hapo sasa bosi na shida. Akatumiwa hela. Sasa wewe kelele zote za nini ndugu yangu? Mimi nachoweza tu kusema ni kwamba kila mtu ale sehemu yake anapoweza kula, ila ridhika na unacho kipata. Yule riziki, sasa ni binadamu gani ambaye riziki? Riziki na unachokipata. Kwa hiyo mimi bana, yule bwana mwambie nafanya mambo yake. Haya maisha haya hayawezi huku. Huku sasa hivi kuonana na Simba paka aonae na mimi. Poleni na nawapa pole tena. Huyu ndio H.BABA.